Viongozi wa shirikisho la watu wenye ulemavu katika mkoa wa Singida wamekutana mjini Manyoni kujadili changamoto wanazokutana nazo katika utendaji wa kazi wa kila siku. Moja ya jambo ambalo limejadiliwa kwa kina katika mkutano huu ni swala la ukosefu wa elimu ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu, hasa wanaopata mikopo ya asilimia 2 kutoka kwenye halmashauri za wilaya za mkoa wa Singida.
Walau kama kwa watu watano waliojiunga wakipatiwa shilingi milioni 2 itakuwa ni nzuri kidogo.
Na 20. Niseme tu mwamko ni mdogo, japo tunajitahidi kuwahamasisha, lakini changamoto inatokea ni uaminifu wa sisi wenyewe.
Mkuu wa wilaya ya Manyoni Rahabu Solomon amewaagiza maafisa wa ustawi wa jamii wahakikishe wanawapatia elimu ya ujasiriamali walemavu ili waweze kuimarisha shughuli zao za kiuchumi na sio kuwatenga.
Mkurugenzi, suala hili la kuzingatia sana kila kipindi ambacho ofisi za ustawi wa jamii au maendeleo ya jamii wanafanya mafunzo haya ya ujasiriamali, ni lazima watu walemavu waweze kushirikishwa.
Je, kuhusu viwanja kwa ajili ya kujenga ofisi za watu wenye ulemavu kwenye halmashauri saba za mkoa wa Singida, mipango ikoje?
Kwamba kila halmashauri iweze kutenga eneo kwa ajili ya kujenga ofisi za watu wenye ulemavu. Na Manyoni tukiwa mfano tumeshafanya hivyo.
Mkutano huu pamoja na mambo mengine umeshuhudia walemavu 18 wa wilaya ya Manyoni wakipatiwa vifaa maalum vilivyotolewa na serikali. Emmanuel Amasi, AzamNews, Manyoni, Singida.